Bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Ni aje mtu wangu, mdau wangu wa kweli kabisa wa Geric Media. Kila siku kama ndo kwanza unafuatilia taarifa zetu, interview zetu, habari mbalimbali za michezo, burudani. Leo tupo kwenye interview moja na machali ambao wanajihusisha na mziki. Hawa ni underground ambao wanachipukia kwenye mziki, wanafanya kazi zao za mziki ili kusudi waweze kuonekana na baadaye waje kuwa superstar wakubwa sana. Pia usisahau kusubscribe kwa sababu wewe ni mtu wetu wa muhimu kabisa na ni mtu wetu ambaye unatuwezesha sisi kukaa mjini, kutamba mjini, au sio? Bwana, mambo ni vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Lameck
Lameck nani?
Emmanuel.
Lameck Emmanuel. Wewe ni msanii au sio? Sasa tunataka jina lako la kazi ili watu waweze kufahamu kama wewe ni msanii.
Jina langu la kazi ni kama nilivyotanguliza Lameck, ila jina langu la mtani naitwa Elias.
Elias.
Yeah.
Kwa hiyo jina lako la nyumbani Elias, au sio?
Yeah.
Lakini pia niko na mwingine ambaye ni msanii mwingine ambao wako nao pamoja wanajihusisha na mambo ya muziki. Yaani, bwana unaitwa nani?
Naitwa Josefu Michael.
Joseph nani? Nataka jina lako la usanii ambalo unatambulika na watu wanakufahamu kupitia usanii wako ambao unaimba.
Jina la usanii naitwa Junior.
Junior.
Yeah.
Niko na Junior pamoja na Lameck ambao hawa ni underground chipukizi ambao wanajihusisha sana kwenye swala zima la muziki, ambao tutakwenda kuwajua zaidi kwa undani zaidi ni nini hasa kimewafanya wenyewe hadi kuingia kwenye muziki. Maana unajua muziki wa sasa hivi ni muziki ambao unahitaji nguvu nyingi sana na unahitaji mambo mengi sana ili kuweza kupush kazi hii ya sanaa. Bwana Lameck, leo nataka nifahamu zaidi kuhusu background yako hapo nyuma kabla ya kuwa Lameck yote unamfahamu sasa hivi ambao unaimba muziki, unaimba gospel. Nataka kujua kabisa ilikuwa kuwaje na ukaanza kuimba muziki.
Yani ni kitu ambacho niko nacho na nilivyoona wenzangu wanafanya na mimi nikatamani kuwa kama wao, ndo nikaanza kuimba gospel. Ni mapendekezo ya wenzangu, basi nilivyoona na mimi naweza kufanya, basi na mimi nikaanza kufanya. Ndio hivyo.
Muziki rasmi ulianza mwaka gani?
Mwaka juzi ndo nimeanza.
2022 au 21?
22.
Okay, ndio ulianza rasmi.
Yeah.
Na ulianza kuimba muziki aina gani?
Gospel, nilianzia gospel.
Ulianzia gospel. Kwa hiyo ulianza kuimba gospel, sasa hivi ukiingia kwenye secular ambayo ni bongo flava, si ndio?
Yeah.
Na nini kinakufanya wewe ukaacha kuimba gospel na kuendelea kuimba gospel, kutangaza neno la Mungu au kuimba nyimbo za injili na kuhamia kwenye secular ambayo ni bongo flava?
Yani kwa kuimba gospel ni kipaji tu Mungu amenipa. Ila kwanza gospel niliimba kwa sababu nilikuwa ni mtu kwanza, sio nilikuwa ni mtu ambaye napenda dini. Alafu bongo flava ni kipaji na ndoto zangu ambazo toka zamani nilikuwa natamani kuwa msanii wa bongo flava. Kwa hiyo nilianza kuimba gospel. By the way, nilipopata mwenzangu hapa naye akawa na kipaji kama cha kwangu, basi tukashauriana, nikaona ni bora nianze kuimba bongo flava.
Hivi nyinyi ni ndugu?
Kabisa, tumbo moja.
Sasa mkubwa ni nani kati ya wewe na mwenzako hapo?
Mimi ni mkubwa, sema tu baba tofauti.
Baba tofauti.
Yeah.
Huu ni Lameck nilikuwa naongea naye. Na muziki na wewe ulianza lini? Ameanza pamoja na mwenzako Lameck.
Bwana, mimi muziki ulikuwa unanisumbua tangia shuleni. Yaani nilikuwa niko kwenye masomo, muziki unakuja nikaanza kuwawaza kuifanya kuitengeneza. Yeah.
Kwa hiyo wewe ulikuwa una wish siku moja na uje uimbe muziki. Ndoto yako ya kila siku kuimba muziki. Na wewe unaimba gospel au ni secular?
Ni mama toka lini ushaona? Mama yangu mama we, toka lini ukaona? Ni maji akiupanda mlima, toka lini ushaona? Mama yangu mama wewe, toka lini ushaona? Yani swala kikana simba.
Wewe bwana umetisha kinoma noma bana. Una kipaji kikubwa sana sana na ni juhudi tu zako za kuweza kufanya ili kufikia malengo yako. Bwana Junior, nataka kidogo nisikie kapela yako kidogo ili watazamaji wapate kuisikia na kuweza kusikiza kionjo kidogo juu yako. Wimbo wowote tu ambao unaojua, freestyle yoyote unaweza ukaflow kidogo watu wakapata kusikia.
Okay. Ai, chozi la huzuni so furaha, au kunyumbani tumezichoka karaha, yani hadi tunajuta kwa nini mlituzaa kuja duniani kutafuta machapa. Hey, tumewachoka maisha mama wa kambo, we maisha mama wa kambo, wazazi wetu walishachana kitambo, we walishachana kitambo.
Nyie mnajihusisha sana nini?
Mimi ni mfanyakazi wa Uzunguni City Park ya chef yani.
Unapika.
Napika.
Kuna manjumacho kidogo huko fresh.
Kwa kabisa.
Na mwenzangu Lame Junior.
Of course mimi nahusika kwenye mambo ya aluminium, kutengeneza madirisha, milango. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni shughuli ambazo unafanya zinawapa kipato kidogo, si ndio?
Yeah.
Na kwa sasa hivi nyie mnaishi wapi sasa hivi?
Ni hapa pa Babati mjini, maeneo ya majengo ya zamani pa.
Babati mjini.
Yeah.
Okay, kwa hiyo mnakaa wote na mdogo wako?
Ndio.
Okay. Na kuhusu kwenye mziki kuna utaratibu wa kuwa na watu ambao wanaweza kuwasimamia wakawapush kwamba mfanye kazi fulani ili mweze kupata hela. Kwa upande wenu ni nani ambaye anasimamia au kuwaongoza nyie kwenye soko na kazi hii ya mziki?
Kifupi brother, ni kama tunajiongoza wenyewe. Yaani nafanya kazi, nikipata na mwenzangu akipata, basi tunajipush wenyewe. Hatujapata mtu ambaye anaweza kutusukuma.
Lakini pia mnawish kuwa naye?
Sana. Yaani tunatamani, maana ukipata mtu wa kukusukuma kidogo, mimi na imani kabisa nitafikia malengo yangu.
Kwa hiyo sasa hivi Babati mnakaa mnajitegemea bado mnaishi kwenye kwa familia?
Najitegemea na mimi wenyewe. Sisi kama sisi, maana sasa hivi ni watu wakubwa. Na nyumbani kwetu kama nyumbani ni Moshi. Kwa hiyo huku ni mwendo wa kutafuta maisha.
Kwa hiyo umekuja kutafuta maisha Babati.
Yeah.
Ni changamoto gani unazipata wewe kwenye mziki wako wa sasa hivi ambao unaofanya wewe sasa hivi?
Changamoto ni nyingi tu, kwa sababu kwenye mziki kunakuwa kuna changamoto nyingi. Unaweza ukatamani kufanya kitu fulani kama hichi tulichofanya leo hapa, ila unashindwa kukifanya kwa ule wakati kwa sababu si hakuna mtu wa kupush ukaendelea. Kwa hiyo unajikuta unajikakamua sana ili uweze kufikia pale mahali ambapo unataka ufanye. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto tunaokutana nayo. Kutoka tu nyumbani kwenda studio yenyewe mbali. Kwa hiyo ni kitu kama hicho yani.
Na mpaka sasa hivi umefanikiwa kurekodi nyimbo ngapi?
Tuna nyimbo 14. 14.
Video au audio?
Zote audio, kwenye video bado sana.
Bado. Na mna mpango huo au
Tuna mpango wa kushuti video lakini bado mambo hayajakaa sawa.
mambo ya kifinancial?
Yeah.
Na ndio ile mambo mnasema mnataka mtu ambaye kidogo anaweza akawapush kuwasimamia.
Ndio.
Na kwa upande wako ni changamoto ipi ambayo inakupata wewe sana sana kwenye kazi yako ya ufundi magrili na kwenye mziki?
Yani kwa changamoto kama fundi ilikuwa ni ile bado sijaweza. Yeah, ila kwa sasa hivi nimeweza, yani nahisi kama rahisi, ila kwenye changamoto ya mziki ni hivyo kama alivyosema ndugu yangu, yani ukipata mtu anayekusupport unajua ya unafika mbali, maana wengi wamesapotiwa. Maana ukiangalia Harmonize ametolewa na Mondi, ukiangalia akina Fonda wasanii wa juzi wametolewa na Mondi. Of course ya ukipata mtu wa kukusapoti unafika mbali.
Na mlishawahi kujaribu kutafuta mtu wa design hiyo mkamkosa?
Yani hapo kwenye kujaribu hatujawahi. Yeah.
Hamjawahi kumtafuta kabisa?
Hatujawahi kumtafuta.
Na wewe pia una miziki sana mwenzako au pia una miziki yako peke yako?
Yeye anatunga miziki na mimi pia natunga. Kwa hiyo yani mmoja akitunga akiona kama unamlemea anakuja tunafaulisha wote. Of course ya likija nzima linakaa akilini.
Na kati ya Lameck na Junior, nani mwandishi mzuri sana wa mziki ambaye anasema bwana mziki wangu nikimpa Brother Lameck au Junior anakuwa anatisha kinoma noma?
Kwenye kuandika vizuri hiyo ni kazi ya Mungu. Wote tunaandika vizuri, hamna anayeandika vibaya. Yaani wote tuko vizuri. Mdogo wangu yuko vizuri, mimi mwenyewe niko vizuri.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu unajua anakuwa vizuri kwenye sauti, kwenye melodies, lakini mwingine anakuwa vizuri sana kuna uandishi. Sasa nani amemzidi mwenzake?
Kwenye kutunga yuko sawa, kuandika yuko sawa. Yaani hamna tofauti zetu, ila napotunga mimi kitu kikapofeli nikipeleka kwa ndugu yangu hapa, nikimwambia hapa pameenda tofauti, anaweza kuparekebisha. Lakini na anapoandika yeye akaleta kwangu akiwa amefeli, basi naparekebisha. Kwa hiyo sijawahi kuona tofauti yangu na ya kwake.
Okay. Bwana, hao ni vijana ambao ni ma underground wanachipukia, Kama ulivyokwisha kuwaona wanaimba mziki pia wanaimba gospel, lakini ni underground, ni vijana ambao wanachipukia. Na ni nini hasa mngependa wa Tanzania au watazamaji wa Geric Media waweze kuwasaidia au kuwapatia kama nyinyi vijana ambao mnachipukia kwenye mziki?
Kwa kweli mimi napenda sana kwa wale ambao wananitazama leo hii, hiyo msanii wakubwa wengine waliotangulia mbele na watu wengine tu binafsi ambao wana roho nzuri, ambaye ataguswa kutusaidia, si tuko tayari na tuna imani tutafanya kazi kwa bidii sana. Maana anapotokea mtu akukusapoti basi ni wakati wa kuonyesha bidii zako na kuweza kufikia malengo.
Na kwa upande wako Junior, labda ungetazamia kwa upande wako vipi?
Yani tukipata mtu anayetusapoti ingekuwa fresh, maana ya ni mambo mengi yanafeli juu yetu kwa sababu hiyo pesa ya ndo imekuwa ngumu kutafuta tena sisi wenyewe, inakuwa kazi ndo inatupa changamoto kimziki.
Na moja ya kazi ya wasanii ambao wanafanya sasa hivi ili kuweza kuwa international na kuwa mbali zaidi ni kupush kazi zao na kwenda kwenye sehemu kama masherehe, kwenda kusherehesha, kwenda kwenye kumbi mbalimbali kuimba ili kuweza kujulikana na kufahamika na watu wengi. Kwa upande wenu, mshakwenda kufanya tukio lolote sehemu yoyote ile?
Yeah, nilishaendaga sehemu hapa pa Babati mjini. Nadhani nakumbuka ilikuwa ni Manyara Festival kuchangia damu. Nilienda na nikaperform vizuri, nikatunga nyimbo pale pale jukwani na watu kweli waliitika. Waliitika na naikumbuka hiyo nyimbo mpaka leo.
Nyimbo gani?
Niimba hivi: kuchangia damu ni kuokoa maisha ya walio wengi mahospitalini. We mwenyewe si unaona vifo vya kutisha, wanakufa wengi mahospitalini.
Umetisha kinoma noma. Na kwa upande wenu ni aina gani ya misaada ambayo mnaona mkiweza mkipatiwa na watu mtaweza kufikia yale malengo yenu ambayo mmejiwekea?
Yani juu yetu misaada ni mingi ya, na mmoja ambao ni babu kubwa ni yule mtu ambaye anakusapoti na full full, huyo anafanya hiyo kazi ya, unaweza ukafanya naye kazi na pia ukafika mbali kimziki.
Ni msaada gani ambao mnaona mkipewa mnaweza mkapush kazi zenu na mkafika mbali zaidi?
Kusaidiwa tu kwenye mambo ya kwenda kurekodi, kushuti video, maana hizo ndio inakuwa changamoto sana. Ukapata mtu anakusaidia, unaenda studio, unarekodi, unashuti video, mambo yako yanaenda sawa. Ningefurahi sana, maana ningekuwa nafanya kazi zangu kwa ufasaha.
Na kwa Babati hii ni maeneo gani mnapatikana sana? Yaani mnaishi sehemu gani Babati hii?
Kama nilivyosema ni hapa hapa Babati mjini, majengo ya zamani. Yaani ukishafika tu majengo ya zamani au pale pale kazini kwangu Uzunguni City Park, ukiulizia Lameki unaonyeshwa moja kwa moja mpaka ninapokaa mimi. Yeah.
Bwana, hao ni wasanii ambao ni underground wanachipukia, Lameck pamoja na Junior ambao ni ndugu wawili hawa wanafanya kazi yao ya mziki, na kama ulivyokwisha kuwasikia wanahitaji support yenu wadau. Support yenu ni kubwa sana na itaweza kuwasaidia kufikia malengo yao. Hawa ni nuru ya taifa ambao wanategemea kwa vizazi vya baadaye. Mimi ni DRND Boy, ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Hii ni Geric Media, endelea kuitazama, usisahau pia kusubscribe kwa sababu pia unakuwa ni mtu muhimu sana kwetu na unakuwa unatisha kinoma noma.